Kusema ofisi ya deputy president iheshimiwe, ofisi ya president iheshimiwe, wafanye kazi. Walikuwa marafiki na wakati waidi watafanya kazi. Hii kazi Gachagua anadhalilishwa, sisi kama wananchi wa Kenya hatufurahii, hatufurahii kabisa. Hawezi kuwa umechukua mtu mumesaidiana, mumepita uchaguzi, baada ya kupita tu anakuwa mbaya. Ungewachana naye mapema sana.
Mr. Speaker sir, ni kama mahali nilipoanzia, yule anayefikiria kwamba kukosana kwa Gachagua na Mheshimiwa Rais Ruto ni kwa sababu mmoja akona anajali maslahi ya Wakenya kuliko mwingine ni hayawani. Yule anayefikiria kukosana kwa hawa mabingwa wawili ni kwa sababu mmoja ana policy nzuri za kuendeleza maisha ya huyu mwananchi ama ana policy nzuri za kuimarisha biashara ya yule mfanyibiashara, kuimarisha biashara ya mama mboga ama kijana wa bodaboda, ni hayawani. Hawa jamaa kukosana kwao ni kwa sababu ya dili wanazotaka wanazojipigia upato. Huyu jamaa kuna expose fulani ilifanywa, ukiangalia kama nikitoa mfano Nairobi County kuna kandarasi mbili kubwa sana. Gachagua kwa kampuni zake proxy, expose inasema alikuwa anafanya bidding akitarajia kwa sababu alimkampenia Sakaja atapewa kandarasi kubwa kule ikiwemo ya takataka na ya barabara. Ya takataka imepewa kampuni ya Oscar Sudi inaitwa Ox Fresh, ni mojawapo ya tenda kubwa kule Nairobi, Ox Fresh. Ya barabara imepewa Nelson Koech. Zile kampuni za Gachagua zimeambulia patupu. Dili ya kina Adani jamaa hajagusishwa kitu, ni harufu tu inampitia kwamba wabingwa mabingwa wamekula. Hasira ya kuwa yeye anakuja kutulilia wananchi, anasema anasikiza ground, wakati vijana wakiandamana, wakati vijana wakiuliwa huko Kware, mbona kwani alikuwa hayuko kwa ground? Huyo anaileta motion ya kuimpeach nadhani ni Mungatana. Katiba ina stipulate vizuri sana, impeachment of a deputy president inafanyika National Assembly na yeye ni senator, si ndio? Inaanzia kwa Parliament, National Assembly kule inakuanzia kule, hiyo itaitwa censure motion. Censure motion. Baada ya hiyo censure motion ikipita, ndo wanaweza wakarudi wakaleta impeachment tena, na ikiwa watafaulu ni Gachagua pamoja na Ruto, buy one get one free, wote wakuwe impeached. Ana swali?
Mheshimiwa, water manager.
Jambo sana.
Water manager. Tafadhali.
Throw you out.
Oh, water manager.
Haya, mjambo.
I'm just seeing that guy. Hautaongea kwa hii bunge kama unaendelea na hiyo. Proceed, mheshimiwa.
Jambo la kwanza, hii issue yenye mmepitisha ni nzuri sana, lakini vile ninavyoona kama mheshimiwa wa hapa Changamwe, hii mchezo unaochezwa na bwana Gachagua ni mchezo ya watu wawili. Sisi hapa tunao ona ni kama wanapigana na Ruto, hawapigani. Number one, tuliona Ruto alijiondoa kwa Uhuru, alijiondoa kwa Uhuru akapata umaarufu, ndio akachaguliwa. Namba 2, Ruto mwenyewe anajua vile amechora na Gachagua. Kulingana Gachagua atoke nje aseme anasumbuliwa, amekatazwa, ametolewa WhatsApp. Hii 2027 kama Ruto atafika kuwa akiwa rais, atachukua Gachagua kuwa deputy wake. Number one. Hiyo ni jambo one mnafaa mjue. Kwa hivyo Gachagua anatolewa ili a build his body kulingana na siasa zilivyo saa hii. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, ya impeachment ya Gachagua haiwezi enda mahali popote. Gachagua hawezi akaimpeachiwa kwa sababu halichaguliwa na wananchi. Kama ni kutoka, ni watoke wote.
Sioni makosa ya Gachagua kutoka kusemekana asumbuliwe na impeachiwe. There is no any way anaweza impeachiwa. Kama kuna impeachment ni watoke wote wawili, hawafai. Kazi yao ni kusafiri na ndege. Kwa hivyo kuna hasara kubwa Kenya wasafiri. Na wasafiri na mali zetu, wanasafiri na mali za nje. Watoke wote. Hiyo ndio naweza support. Asante.
Hamjambo? Hatujambo tena. Okay, mimi nataka kusema hivi. Kuna vitu vya maana sana na kuna issues inabidi tuangalie kama wanabunge wa Changamwe, tujadili. Hizi vitu tunajadili haitusaidii. Tunarudi kwa vita vya Gachagua na Ruto, na hiyo ni siasa yao. So, na kesho wataelewana, siasa haina uadui na haina urafiki. Kitu yenye mimi nataka kusema, Ruto ni mwanadamu, Gachagua ni mwanadamu, na kila mtu ana mapungufu yake. Kitu yenye mimi nataka kusema, ofisi ya Deputy President iheshimiwe, ofisi ya President iheshimiwe. Wafanye kazi, walikuwa marafiki na wakatuahidi watafanya kazi. Hii kazi Gachagua anadhalilishwa, sisi kama wananchi wa Kenya hatufurahii. Hatufurahii kabisa. Hawezi kuwa umechukua mtu, mumesaidiana, mumepita uchaguzi, baada ya kupita tu anakuwa mbaya. Ungewachana naye mapema sana. So mimi nataka kusema hivi. Nataka kuomba Bwana Rais wetu William Ruto, tunampenda sana. Shida yao na Gachagua wasuluhishe, kwa sababu Ruto anamjua Gachagua zaidi na Gachagua anamjua Ruto zaidi. Kati yao sisi hata hatujawahi salimia Gachagua, hatujawahi salimia Ruto. Wao wanajuana ndani kwa ndani. Wajaribu kusolve their problems, wafanyie Wakenya kazi. Tumechoka siasa 24/7, tunamaliza uchaguzi, tunaanza siasa, tunamaliza uchaguzi, tunaanza siasa. Lini tutafanya kazi? So mimi najaribu kuwaomba, jaribu muongeeni, mfanyie Wakenya kazi mliowaahidi. Yangu ndio hayo.